29. Pasipo maono watu wacha kujizuia, bali na heri mtu yule aishikaye sheria. Ili uende kwenye maono makubwa, cha kwanza lazima upate wazo kubwa. Sasa wazo kubwa linakuja kwa njia ya, kama umeangalia sana, kila unapokuwa kwenye maombi, hata jambo ukiwa kwenye maombi, hata jambo ambalo uliona kubwa kama unaweza kulifanya ukiwa kwenye maombi. Ili ukitoka kwenye maombi ndio unaona kama inakuwa gumu. Nini? Maana kumbe unapoingia kwenye maombi unaingia kushughulikia jambo katika ulimwengu wa roho. Lakini pia unaingiza uungu kushikamana pamoja na wewe. Uungu unayaona mambo yote kuwa ni madogo. Uungu kiroho unaweza kuona hata visivyoonekana. Kwa sababu maono, kumbuka, ni picha juu ya kile kitakachokuwa baadaye. Kwa ni wazo ambalo halipo. Sasa hili linaweza kuonekana zaidi tunapokuwa na muda na maombi. Tunapoomba, napoomba yananijia mambo makubwa hivi. Sasa tunapohitaji, tunapoomba inatupa ufahamu wa kuyapokea mambo makubwa kuliko uwezo wetu. Kwa sababu Mungu ndiye anajua kwamba huyu anaitwa Michael, nimleta hapa duniani kwa kipi? Mungu anajua. Wewe kwako ni fumbo. Ndio maana wakati mwingine unafanya biashara hii, maana unajifanya unaenda hivi, maana unasema ajira, maana kwa Kiswahili chenu hujajipata bado wewe ni nani. Lakini Mungu anajua tangu zamani kwamba wewe nimekuleta kwa jambo gani. Kwa unapoomba maana yake unashirikisha uungu uchukue nafasi. Si lazima useme nimeona maono, lakini Mungu anachofanya ni kuingiza lile wazo lake kwako. Ndio maana tukiingia kwenye maombi hapa, yule atakuwa na wazo la kwake, yule la kwake, yule la kwake, yule la kwake. Na hayo mawazo yanakujia, usiadharau, ni muhimu sana kwako. Kwa hiyo yanaweza kaja kama ndoto, yanaweza kaja kama wazo, kama mafunuo. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 na mstari ule wa pili.
Pili mstari wa pili. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Wakati mwingine maono tunaita pia ndoto au njozi.